Bodi ya Usajili wa Makandarasi Tanzania inafanya ufuatiliaji wa kazi inayofanywa na makandarasi wa ndani na wa nje waliosajiliwa na bodi, na sasa hivi ukaguzi na ujumbe wa bodi unafanya ukaguzi katika mikoa kaskazini, maana mkoa wa Manyara, Arusha, Kilimanjaro na Tanga. Na leo ujumbe wa bodi uko katika mkoa wa Kilimanjaro ambao tunatembelea mradi wa usambazaji umeme vijijini katika vitongoji vilivyopo katika majimbo ya mkoa wa Kilimanjaro, ambao mradi huu kama taarifa tuliyopewa utahusisha vitongoji 135, jumla kilomita 270. Tumeshaanza kutekeleza sheria mpya ya ununuzi wa umma ya 2023 na kanuni za ununuzi wa umma za 2024, ambazo kulingana na sheria hiyo mikataba ambayo haizidi bilioni 50 inatakiwa itekelezwe makandarasi wa ndani. Kwa hiyo tunaendelea kutoa, sisi kama bodi tunaendelea kushauri kwamba taasisi za umma ziendelee kuzingatia sheria mpya ya ununuzi wa umma ya 2023 na kanuni za ununuzi wa umma za mwaka 2024 kwa kutoa kandarasi miradi hii midogo ambayo haizidi bilioni 50 kwa makandarasi wa ndani kuliko kutoa kazi hizo za kama bilioni 18 ambayo ni mikataba midogo kwa makandarasi kutoka nje. Na hii itakuwa ni namna nzuri ya kujengea uwezo makandarasi wetu wa ndani na kuhakikisha kwamba na fedha hizi pia zinabaki hapa ndani kuliko sehemu kubwa ya fedha ya miradi kwenda nje ya nchi, ukiacha ile miradi mikubwa ambayo ni lazima kutumia makandarasi kutoka nje. Lakini kama nilivyosema, tunapokuwa na makandarasi wa nje na wenyewe wanapotoa kandarasi kuingia ubia au kutoa kandarasi ndogo kwa makandarasi wa ndani, basi watoe kandarasi ambazo zina thamani kubwa ya kutosha, sio milioni 5 au milioni 8 ambazo hizo haziwezi kuwasaidia sana makandarasi wetu wa ndani.